Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukutana tena leo katika darsa yetu ya 29 ambayo ndio darsa ya kuhatimisha mfululizo wetu wa darsa hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao tulikuwa na mada inayozungumzia kufikiri katika Qur'ani, na tukimalizia katika kuzieleza pingu aina tatu zinazosababisha kuathirika akili na kudhoofika nguvu ya kufikiri, na tulikuwa tuwaelezea baadhi ya mifano. Tumebakisha mifano miwili mitatu. Leo nataka nihatimishe darsa yetu na yale ambayo ya kujaliza katika kumaliza darsa hii. Jana nilizungumza katika matatizo ya pingu zinazomkabili mwanadamu, au tuzungumze mifano, tusizungumze matatizo. Mfano wa kwanza tulitaja ni mfano wa uqad nafsia, zile zifundo za kinafsi zinaosababisha matatizo makubwa kwa mwanadamu. Mfano wa pili tukazungumzia ni al-khawf kwa sampuli zake mbalimbali. Al-khawfu, kuogopa matokeo ya kufikiri, kuogopa kutoka katika mkokoto wa jamii, mazoea. Khauf, kuogopa kufeli, min alfashal. Khaufu tukazungumza ya kuogopa stihzai na shere, watu wakiona mtu yuwafikiri sampuli nyingine na afanya mambo mengine, huenda wakawa humfanyia ni shere. Alkhawfu min at-tasnif pia nikashiria jana kuogopa kutiwa mkaoni au kuhesabiwa wewe ni wa mkao fulani. Haya yote niliyazungumzia jana. Nilikuwa nimebakisha baadhi ya mambo mawili matatu ambayo nataka kuyazungumzia leo, yana athari pia katika kuigandisha akili na kuiziisha nguvu ya fikra isifanye kazi. Kwanza katika ya leo ni ataasub, asabia. Tena wenyewe waiita ni ataasubul a'ma, kama hadithi aliyopokewa Imam Zainul Abidin alayhi salam, anena al-asabia allati ya'thamu alayha sahibuha an yara ar-rajulu shirara qaumihi khayran min khiyari qaumin akharin. Si makosa katika Uislamu mtu kupenda watu wake, Mtu kupenda familia yake, mtu kupenda kabila yake sio makosa, bali Mwenyezi Mungu ametuumba makabila. Wala mtu kuwa si mkabila haimaanishi akatae kabila lake au atukie. La, kila mtu, hizi ni zitu za kimaumbile ziko ndani. Ndio Imamu atuambia sio makosa wewe kupenda jamaa zako ama kabila yako ama watu wako ama taifa lako, lakini makosa ni kufika kiwango ukawaona waovu wa kabila yako au wa kaumu yako ni bora kuliko wema wa watu wengine. Ni kukosa zipimo za kuni. Hii ndio tunaita asabia, taasub, kushikilia ushabiki kwa ibara nyingine za kieo. Mtu kupenda mahala kiushabiki, hataki kujua hili ni la sawa ama hili ni la makosa. Almuhimu hili ni la upande hunu, sisi ni lazima tuliunge mkono, na hili si la upande hunu, sisi ni lazima tulipinge. Na haya ndiyo matokeo ya matatizo mengi tulionayo. Katika baadhi ya pingu zinaoziisha akili na kudhoofisha nguvu ni alhubu walkurhu al'ama, kupenda pia. Ile mtu akipenda, kama mshairi wa Kiarabu atuambia, wa ainu ridha an kulli aibin kalilatun walakin ainu sukhti tubdi almasawiya. Mtu akipenda basi pale apendapo inshallah ndio leo upenda tongo akamuita kengeza, na akitukia basi inshallah pale alipotukia iwe dhahabu, yeye kwake yeye itakuwa ni jiwe ama ni mtanga. Na haya ni mambo yatokea katika maisha yetu ya kibinafsi, yatokea katika misimamo yetu ya kijamii, mpaka misimamo yetu ya kidini mara nyingine, kwa sababu twakontroliwa na kupenda na kutukia. Vile vile katika pingu zinazombana mwanadamu na kumziisha kifikra ni almaslahatu shakhsia, maslaha ya ubinafsi. Wakati kunapogongana baina ya mitazamo halisi ya kifikra na hukumu za kiakili na maslaha yako, hapa huwa kuna mtihani mkubwa, ambapo sasa huwa akili ya kuita kukuonesha usawa ni hunu, lakini usawa ule utahatarisha maslaha yako, utahatarisha kipato chako, manufaa yako, sawa yawe ni ya kifedha au yawe ya kicheo au ya kila kitu. Ikabaki sasa wewe uko kwenye mvuto, nisikilize akili yangu ama niandame maslaha yangu. Na hunu ni mtihani mkubwa ambao mwanadamu aweza kuupitia. Nyingine katika pingu ambazo zaweza kudhoofisha fikra, watuambia wanazuoni ni atasarruu walajala au walajala, tabia ya haraka. Kuna watu wana tabia kitu chochote wataka kiwe kwa haraka sana. Wao kusubiri, wao kulipa jambo wakati mara nyingine pia, kwa sababu kuna mambo mengine ni sharti yapewe wakati ndio yaweze kudhihiri. Kuna watu wataka natija za hapo kwa hapo. Kuna mambo yahitaji pengine siku 3-4 mpaka itakapokuweza kukudhihirikia. Kuna mambo yahitaji mwezi mara nyingine. Kuna mambo yaweza kuhitaji hata mwaka mara nyingine kuweza kudhihirika. Sasa watu hawana subra, sababu atafkir mara nyingine, kazi ya kufikiri ni mrundiko wa matukio ambayo yanapishana kizama, na inabidi ili ukamilishe mtungo wa fikra zile mpaka zikufikishe kwenye natija, kuna mambo mengine sharti uyangoje. Lakini ukiwa wataka leo leo utapata taabu sana, na hususan katika mambo ya kijamii. Kuna wakati kwaweza kutokea jambo ukataka kuwaonesha watu kwamba hili jambo si la sawa, lakini wakashindwa kukuelewa siku ile ile. Lakini baada ya muda kukatokea mambo kama yale yakakariri mara mbili mara tatu, yakaja yakasaidia kuthibitisha kwamba na lile la siku ile tulilolitegemea pia ilikuwa lina mushkil. Pengine likataka mwaka mzima ama likataka miaka miwili yatakarar, ndio watu waweze kufahamu. Sasa asabru ni kitu muhimu mara nyingine. Yape mambo wakati, yape mambo muda, yape mambo subra, Yatakuja kudhihiri mara nyingine, na wakati yakidhihiri sasa utawakamilishia. Na taban hapa kuna na kiungo kingine ambacho jamii zetu pia kina tatizo. Kwataka subra kwenye mambo yanayotaka wakati, lakini pia kwatakikana na kitu kingine chaitwa adhakira na memory. Sababu watu wetu wengine washindwa kuyaunganisha matukio. Yeye atafikiri lile la leo aliunge mkono, akilala baada ya wiki lile lishatoka kwenye akili yake, likia lingine huwa ndaupia. Sasa kumrudisha, kumuunganisha ile silsila, ile chain, kwamba wakumbuka siku fulani kulitokea kama hili na tukawa twakhtalifiana, na siku fulani likariri tena kama hili, na siku ya tatu. Sasa ukiyaunganisha haya ndio waweza kupata natija sahihi kwamba haya mambo yalikuwa ni kweli ama haya mambo yalikuwa ni urongo. Lakini sasa haya yataka subra kwanza na yataka dhakira. Na hakuna watu ni wepesi kudanganywa, hakuna jamii ni wepesi kutukuliwa na propaganda kama jamii ambayo haina memory, jamii ambayo haina dhakira, jamii ambayo ya umwa katika tundu moja kila siku hapo hapo, kwa sababu yeye akipita kama paka, akipita wiki hurudi pale pale, akapitishwa vile vile, akapewa tena habari kama zile, na akarudi, kisha baadaye akarudi na ewe, kumbe ilikuwa sivyo. Ikipita miezi miwili mitatu arudi tena adanganywa vile vile. Hii ni ukosefu wa memory. Na katika kufikiri kwahitajika kiungo cha subra na kwahitajika kiungo cha dhakira, yani cha kuwa na kumbukumbu ya mambo na kutoyasahau. Katika masala ambayo yameashiriwa ni itibau hawa. Hawa, lakini mimi nimeitaja kwamba kuna nafsi, kuna na akili. Na ndio nikasema kwamba matatizo leo ya kifikra sio matatizo peke yake ya kiakili, bali kuna na matatizo ya kinafsi wakati hawa inapotawali na ikaitukua akili ikaenda nayo. Katika mambo yaloshiriwa na Qur'ani ni al-ghafla, kughafilika. Mwanadamu saa nyingine hughafilika akashindwa kuziona zitu vile zilivyo, na akashindwa kufikiri vile inavyotakikana afikiri. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akizieleza zile aya zake katika Qur'ani ambazo ni msingi wa kuwasukuma watu wafikiri, atuambia kwamba wale wanaoghafilika washindwa kuziona hizi aya. Chaweza kupita kitu mbele ya mato yako, lakini ukawekwa kwenye ghafla. Ndio pale ukasikia mtu akwambia mimi hata sikuona kamwe, akwambia la, mmepita mbele yako bana, hata kwa siko. Ile ni ghafla. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Yunus, wa inna kathiran minan nasi an ayatina la ghafilun, na hakika wengi katika watu hughafilika na aya zetu. Katika sura nyingine Mwenyezi Mungu atutahadharisha haswa, atuambia antaqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Sije siku ya kiyama mkaja mkamwambia Mungu, mkawa mwajitetea kwamba ya Allah, sisi tulikuwa tumeghafilika na mambo haya. La, ghafla si udhuru wa kisheria, si udhuru ambao utanini, kwa sababu huwa umepumbazwa na mambo yasiyostahiki kukufanya upumbazwe. Na ndio kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, ni mambo gani maovu yanayomfanya mtu aingie katika ghafla? Ni kuridhika na hali ulionayo ambayo sio ya kawaida wala sio inaotakikana, lakini wewe ukakata shauri wata niende hivi. Hii ni moja hukusababishia ghafla. Tusome pamoja suratu Yunus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradhu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu awaeleza watu wa motoni hapa, kisha ametaja sifa kadhaa zao. Moja katika sifa yao ni la yarjuna liqa'ana. Mwenyezi Mungu asema wao habari za kufufuliwa siku ya Kiyama wameghafilika nazo. Sasa mtu aloghafilika na endapo, makumbuka yale masuala yetu ya kimsingi ya kufikiri, natoka wapi, nenda wapi, hapa nilipo nafanya nini? Sasa huyo amekosa huku aendako, amesahau, ameghafilika, amekosa mfumo wa kufikiri.
Pili, waradhu bil hayati dunia, na hapa alipo amekosa kufahamu kwamba ni mapito, yeye ameona haya ndiyo maisha cha yeo yeo. Ndipo pale sisi tunapotoka tukadanganywa na kipato cha yeo kidogo kikatufanya mfano tukue maamuzi ya kisiasa au maamuzi ya kijamii ambayo yatakuja kutukost na kutukalifu miaka 5 itakayokufuatia, lakini kwa sababu wakati ule tulikuwa radhina bil hayati, yani tumeridhika na kile cha yeo. Ile kuridhika kwako na kile cha yeo ya kuwekea wewe pazia katika akili na fikra zako, ushindwe kuona wendako, yani ushindwe kuona mustakbali wako, sawa mustakbali wa akhira au mustakbali wa hapa duniani, mustakbali wa matibabu yako, mustakbali wa elimu ya jamii yako, mustakbali wa security ya jamii yako. Kisha ndio pale huja tukigongana, tukarudi tena sisi tukaambiana sasa tutakuwa hakuna madawa hospitali, tukawaendea wale waliokuwa wakituongoza wakati wa kutukua maamuzi, tukiwajibu upotofu, tukirudi tukiwaambia sasa ndoni tupambane, tutaka tubadilishe hii. Hii kubadilishwa ni pale siku ikiadia ile imesimama mbele yako kipato cha yeo, uweze kutumia akili na fikra kuona mbali, uone liqaa rabbina, kuna mustakbal twendao. Waradhu bil hayati dunya watma'annu biha, wao wakatulia wakaona washafika hapo. Mwenyezi Mungu atuambia walladhina hum an ayatina ghafilun, hao ndio wale ambao huwa wameghafilika na aya zetu, wako kwenye ghafla. Na ukiingia kwenye ghafla ni shida sana kuweza kufikiri. Hizi ni katika sababu ambazo nimependa kuziashiria. Nataka nimalize na sababu za mwisho, nihitimishe darsa yangu leo. Na hizi ni sababu muhimu. Sasa tuaja kwenye sababu za kijamii. Nimetaja mifano mingi sababu za kinafsi na za kifikra. Suu tarbia, malezi mabaya. Mkumbuka nimezungumza nyuma, mwanadamu atafautiana na mnyama. Akizaliwa akili anayo, nguvu za fikra anazo, lakini bilquwa, yani anao istidad, anao uandalizi, haziko tayari hufanya kazi, hutepuza na hudhihiri kidogo kidogo anavyokuwa. Sasa moja katika chombo kinachoteza dauri kubwa kuifanya ile akili ifanye kazi na idhihiri kwa nguvu, na zile fikra zifanye kazi na zidhihiri kwa nguvu, ni malezi anayoyapata. Malezi yale yaweza kuwa ni msaada wa kung'arisha akili yake na fikra zake, na malezi yale yaweza kuwa ni chombo au ni ngome ama ni pingu za kuifunga akili yake na kufunga fikra zake. Na hii ni mada ndefu, na wale waliosoma nyanja za education na masala ya saikolojia ya kimalezi watayafahamu vizuri sana haya na wataweza kuyapanua, ambao hii ni mada lau yataka kuzungumzwa kwa upana, ni mada peke yake, jinsi ya kumlelea mtoto kifikra, kiakili, kinafsi, kiruhu, kimwili, ambao sisi percentage kubwa twaielekeza kwenye mwili. Mwanangu Idi atavaa nguo gani, atakula nini, ata nini, lakini akili yake italishwa nini, fikra zake zitalishwa nini? Tuna mambo twayatekeleza baadhi katika malezi yagandisha akili. Hatumpi nafasi kijana ya kutumia akili yake katika mazingira ya nyumbani. Hatumpi nafasi kijana ya kufikiri katika mazingira ya nyumbani. Twamlelea katika hali ya kwamba yeye ni mfuasi siku zote. Twamlelea katika hali kwamba yeye bado hatakuwa na uamuzi wa kutumia akili yake, labda atoke pale nyumbani. Kisha twamtaka akisha kufika miaka 20 ghafla aanze kufikiri. La, akili itakayokuweza akifika miaka 20 kufikiri ni itakayokuzowezeshwa kutoka na miaka 2 na 3. Irundike, ikue, inenepe mpaka ifike pale. Huwezi kuilalia, uilalie, uilalie, kwa sababu sisi tunataka kuyea kwa kucommand, sisi tunataka kuyea kwa kukimbia majukumu, kwa remote control. Sasa hizi zote hazikubaliani kuwa na kijana ambaye afikiri wala kuwa na kijana na akili.
Kwa sababu kijana anayefikiri na kijana mwenye akili atakusumbua wewe katika kumpeleka kwa remote. Atakuwa ana maswali, atafuta majibu. Kwa nini nifanye hiki? Kwa nini nisifanye hiki? Kwa nini kuwe hivi? Kwani sasa wakati tukiwa twasikia dhiki, hatuna time ya kuketi kuyajibu maswali kama haya, watu wayazima na twatumia ile sulta, ule utawala wa kiuzee na kutumia ukali kuzinyamazisha zile suala zinazoibuka mara kwa mara kwa vijana. Na wakati tunapozinyamaza suala zile, yani twanyamaza mwito wake wa kiakili, kwa sababu yule yuwaeleza suala zinazomjia kwenye akili yake na aona mahala bora pa kupata majibu kwanza ni kwa wazazi wake, lakini kila akizitoa zile suala anyamazishwa, na yeye ainyamazisha akili fil muqabil. Ende wapi pengine? Kwa kila akinyamazishwa na yeye ainyamazisha akili, kila akinyamazishwa na yeye ainyamazisha. Sasa akili inanyamazishwa, inanyamazishwa mpaka itazia, italala. Kisha tutamtaka mtoto huyo akishakusikilia miaka 22, 23, sasa ashakuwa ni mtu atakawajibike, tumwambia hili halina akili, hili halifikiri. Ni nani alioifanya akili yake isifikiri? Ni nani aliozifanya fikra zake zisitembee? Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho chataka kiweko ni suu tarbia, ni malezi mabaya. Na malezi mabaya yana mambo mingi, sio tu katika mifano niloitaya. Katika kiungo muhimu cha malezi ni kielelezo. Yaani mtoto tu mathalan, mbali na yeye kuwa yuwa kuuliza, pale nyumbani kukitokea ikhtilafu ama kuna jambo lolote, communication yafanywa vipi baina ya baba na mama, baina ya ndugu mkubwa na mwingine, baina ya mjomba na mwingine. Zile vijana waziona zote zile. Nyinyi ni watu mkipambana na changamoto hupanic, mkaanza kutukanana, mkaanza kubishiana, mkaanza kurushiana simbo, mkaanza kurushiana makopo. Ama ni watu mko na dialogue, mwaweza kuketi kujadiliana na kila mtu akazungumza kwa zipimo, ule akajibu, ule akajibu. Ama lugha inayotumika ni lugha ya kidikteta, ni lugha ya kudharauliana. Zote zile zangia yeye ataba. Kesho akiteremka muini, ndio haya tunauiona jamii yetu leo. Poleni sana, mimi zituma hizi huzikariri mara kwa mara. Leo ndio tutakuja kuona jamii yetu ikhtilafu kidogo, watu hutukanana. Mwezi umeonekana hukuonekana, jadilini, toani dalili tu hii mwezi umeonekana hukuonekana, kila mtu atoe dalili zake, mfanye dialogue kistaarabu. Utakuta ule mtukana, ule utaja makabila, ule utaja sijui kundi kadhaa, ule kadhaa. Kwa sababu gani? Ndivyo yalivyo ndani ya majumba. Hajaona yeye kwamba mathalan kesho baba na mama waweza kukhtalifiana, wakaketi na watoto wakahusikia ile dialogue na huja na kwa ustaarabu kwamba ni hivi si hivi, na alokosea akafika wakati akasema samahani, na mtoto kesho akajua kwamba la, mimi nitakapokuwa ni mkosa naweza kusema samahani. Lakini hajaona maisha yake kwamba mtu akikosea aweza kunena samahani. Yeye aona watu kila mtu defend rai yake, na kwa lugha iwezekanao, na kwa urongo, na kwa propaganda, na kwa kila kitu. Ndio matokeo yake yalivyo katika jamii zetu. Sasa malezi yataka kielelezo pia. Malezi pia katika jamii ni wanafikra. Hapa mtakuwa kufahamu kwa nini Uislamu ulisisitiza kutukuza wasomi. Akrimul ulama mathalan, watukuzeni wasomi. Aya yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Aya tungu mzima zimekuja kuzungumza fadhila za elimu, fadhila za wasomi, wasomi kwa jumla, si wasomi wa kidini peke yake. Ile ihtiram ambayo itawekwa kwa wanafikra katika jamii, kwa wasomi katika jamii, ile yajenga kielelezo kwa watu. Lakini leo ikiwa mwanafikra katika ile jamii amefanywa ni kitambara cha mkono, hathaminiwi, hutupwa yaani, huenda kutafutwa tu siku kwa takikana yambo kama kuzengewa skudraiva. Mimi huambia kila siku ya. Tumeketi muini, tutamfanya kitambaa cha mkono kila kitu. Leo mathalan kwa mifano ya kwetu kumezinyika tando, tunataka kumzengea. Sasa ataka kuangaliwe bwana, haiendi hivyo jamanini, hayavi sampuli hini. Na ndio utakuta leo vijana zetu wainukia hawana kielelezo katika mato yao, hawana nini, ihtiram.
Hizi zote ni katika tarbia. Na ndio utakuta leo baadhi ya nchi, maneno haya nimeyazungumza miaka mitatu minne mimi pia, ni katika ni Finland sijui ni wapi kule. Kitu cha kwanza walipofanya research katika kutaka kunyanyua mustawa wa education kwao, walisema hatuwezi kuinua education kwanza mpaka tumregeshe mwalimu kwenye nafasi yake. Maadamu mwalimu hana thamani kwenye jamii, haiwezekani elimu iwe na thamani. Na ndio utakuta leo katika nchi yao wamefika wakati mtu kuwa mwalimu si jambo rahisi. Sio mtu kuwa daktari, sio mtu kuwa engineer, sio ni hizi zote ziko tini. Na nawaomba mwende mkafanye research hizi, muzisome, muangalie. Leo mtu akiwa mwalimu katika jamii ile ni rahisi hata akitaka kuwa rais wa nchi. Ni rahisi akitaka kupigania cheo chochote katika jamii, kwa sababu ni mtu anaoaminika, ni mtu anayeheshimika, ni mtu anayetambulika kuliko zeo zingine. Sisi tumewaelekeza watu kwenye na bila ya kudharau kazi, bila ya kudharau elimu, tumewaelekeza watu zaidi kwenye elimu za sayansi kuziheshimu kuliko kwenye kuheshimu elimu za ubinadamu, na zinaoleta mabadiliko ya kiruhu na ya kifikra katika jamii ni elimu za kibinadamu, si elimu za kisayansi. Elimu za kisayansi zina mchango katika maendeleo, lakini leo waangalie ninyi walimu kwa jumla. Mimi sitaki kuambiwa upige debe maustadhi, pengine kwamba na mimi ni mwalimu piga debe. Walimu hata hao wa sekula wana thamani gani katika jamii? Maisha yao yako vipi? Waweza kumwambia nani katika mwano kielelezo chake ni ule? Na ndio ule waangaliani jamii zetu. Wewe keti na kijana chako, akimaliza kusoma mpe option zote za kusoma, ya mwisho ya mwisho tena mpaka kwa pingo atakao kuikubali kuwa mwalimu. Ama kama nanena sivyo, mtanisahihisha. Kila mtu hataki kuwa mwalimu. Kwa nini vijana wameinukia na attitude hii, hawataki kuwa walimu? Tumebakishiwa walimu ni watu wa D, na bila kuzidharau hizi, na haimaanishi pia mtu akiwa na, lakini twaikimbia. Kwa nini twakimbia? Kwa sababu kila mtu amekata shauri ni sehemu haina maana. Sasa ikiwa mwalimu ni sehemu, ualimu ni sehemu haina maana, elimu itakuwaje ina maana ndugu zangu? Ikiwa daktari ni mtu asokuwa na maana, utabibu utakuwa na maana gani? Sasa hizi ni katika tarbia, twakosea, twang'ang'ana na zitu nini. Pia hizi zasababishwa, naja kwenye sababu nyingine, alqiyadatu as-sayyi'a, uongozi mbaya pia, uongozi wa kisiasa, uongozi wa kijamii, uongozi wa kila sekta. Kwa kukosa, na kisema uongozi mbaya hapa mimi nazungumza maongozi, yani vipi jamii itaongozwa kuoneshwa utumiaji akili ni kitu muhimu. Priority ni elimu, priority ni maarifa, priority ni zitabu, ni maktaba, ni kadhaa. Hizi zataka watu ambao wawezao kutoa mwongozo kwa jamii na kuwapeka katika fikra za kiubunifu. Na mwisho nataka kumaliza ni inidamu athiqa binafsi, katika pingu ambazo zaweza kumuumiza mtu katika kufikiri ni mtu kukosa kujiamini, na kuna sababu zake kadhaa za kimalezi pia. Aweza kuwa amelelewa mpaka akakosa confidence na nafsi yake. Kwaweza kuwa kuna sababu fulani za kimazingira, kwa sababu mazingira uko katika jamii lifanywalo hubomolewa, na ameona mifano mingi ya watu wamezojaribu kufanya wamebomolewa. Sasa yeye aonapo mimi nitarudi nitafanya na mimi nitafikiri kuanzisha jambo jipya, mimi nitafikishwa alipofikishwa fulani. Kwa hivyo haina haja mpoteze wakati wangu, siwezi kufanya kitu hiki, hiki kitu hakiwezekani. Ima mtu akakosa confidence na nafsi yake, ama akakosa confidence na jamii yake, kwamba hii ni jamii haiwezi kuwa. Hizi ni katika zitu ambazo hustopisha akili na hustopisha kazi ya kufikiri. Na mwisho ni kutawaliwa na madhi. Hapa ndio nataka nifunge darasa yangu. Saitaratul madhi imma ala shakhs au ala almujtama. Kila mtu ana madhi, ana na sasa, yani ana wakati uliopita, yana kwa urefu, yani yana mwaka, yana miaka yote iliyopita, ana na yeo anaoishi, ana na kesho. Katika kesho haijaja, yeo ndio tunaotaka afikiri, yana ni experience.
Sasa kuna watu yana yao waliuma sana, waliuma sana. Alifanya jambo fulani akauma, akafanya jambo fulani akarukwa, akafanya jambo fulani akakhiniwa, akafanya jambo fulani akaangushwa. Ana tajarub, ana na khibra mbaya nyingi. Sasa amefika wakati yeo yake haioni yeye, kila akiweka kioo cha kufikiri na akili yake kutaka kuimulika hii yeo yake, humsimamia sura zote za madhi yake, zikawa zamuonesha kadhaa ulilifanya ulifeli, kadhaa ulifanya walikuruka, kadhaa ulifanya halikuwa, kadhaa. Sasa zile sura za madhi huja zikasaitir katika fikra yake, kioo chake cha kuweza kufikiri leo kikawa hakiwezekani. Yani huyu ameishi katika pingu za madhi na ameshindwa kutoka katika ile madhi kuja katika hadhir, na akaweza kuona leo watanifikiri vingine na wataniangalie watu wengine. Manake pia isifahamike makosa, kwa sababu kurudia kosa pia lile lile la maanisha kurudia kufeli kule kule. Na hii ndio maana nimewahi kuzungumza mara nyingi, na ndio utakuta mitumi kadhaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa option za kugura na za kubadilisha mazingira na kubadilisha mikakati. Sio urudi pale pale ulipofeliana ung'ang'ane lile lile lazima liwe, pia uno ni upumbavu. Lakini isikufanye jana yako ukashindwa kufikiria leo yako kwa mbinu mpya na kwa mikakati mipya na kwa mazingira mapya. Hizi ndugu zangu wapendwa, ndizo baadhi ya sababu, sio zote, ambazo nimezishiria kwa haraka zinaotia kufuli akili zetu. Narudia, mada ilikuwa ndefu ndugu zangu, na ni ngumu na ni pana, na nimeakata mingi, na hata kule nilofungua kiasi kikubwa nimepunguza mingi, na bado yakaliko mingi yalikuwa yataka kuzungumzwa, lakini hatuwezi hata mwezi mmoja hata miezi miwili kunena, lazima tukimalize kila kitu. Akili zetu ni ndogo, ufahamu wetu ni mdogo, tumejaribu kulingana na akili zetu. Kwa hivyo nataraji kwa uwezo alionipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kichache alichoniruzuku yeye, nimeweza kuwafaidisha pale ambapo nimeafikiwa, na kwaweza pia kuwa tumepishana mahali hatukukubaliana. Hili ni jambo la kawaida na ndivyo tunavyotakikana katika mada yetu, tufikiri sote, sio mmoja afikiri wengine wawe ni tape recorder. Ni muhimu sote tuwe ni wenye kufikiri, hata ikiwa mwenye kunena ni mmoja na wenye kusikiza ni mia, lakini wasikize kwa kufikiri na wasikize kwa kutumia akili. Sina budi kusimama hapa na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza Subhanahu wa Ta'ala kwa yote aliyotutendea na aliyotupa taufiki. Afya, alhamdulillah, tumefunga mwezi wa Ramadhani, tumeweza kuendesha darasa mpaka limemalizika, kila kitu kimekwenda sawa kwa kadri ya uwezo wetu. Yeye ndio mwenye kushukuriwa, kwa sababu yeye ndio mtenda wa yote ambayo yanaotendeka, na neema zote zatoka kwake na baraka zote. Vile vile hatuna budi kuwashukuru na kuwakumbuka mashehe zetu, waalimu zetu walioko hai na waliokufa, wale kuanzia wale waliotutamsha alfu be, ambaye mimi binafsi mwalimu wangu ni mwalimu mzee Bwana Heri maarufu Mkuza, ambaye ndo alitutamsha alfu na be, na waliotusomesha madrasa tangu tukisoma zitabu za tini mpaka tukasikilia yu, mpaka leo tukaweza kuketi hapa kusimama na sisi kuzungumza mbele za watu. Yote haya ni baraka zao. Wengine ni wazee wetu waliotuzaa wakatusomesha, wengine ni ndugu zetu wakubwa wametusomesha, wengine ni watu mashekhe mbalimbali, tukiwahesabu ni wengi na tuweza tukawasahau baadhi. Pia ni muhimu tuwakumbuke, na bil akhas Ramadhani hii nataka nimkumbuke al-Ustadh As-Said Umar Sagaf, ambao mara zote huwa ndio anaotuhatimishia darasa letu la leo kwa kuwa pekea Fatiha wazee wote walioko katika Darul Akhira, na yeye ametangulia katika Darul Akhira. Tusimsahau kwa dua katika siku kama hizi. Vile vile nataka kutoa shukurani kwa wale waliosaidia, watu mbalimbali wamesaidia Kwa hiki na kile tangu mwaka jana, mwaka hunu, na wengine na washukuru wanaonipigia simu kunipa maoni na kunambia kama kuna upungufu kwa takikana taa kwa taka nini, na waambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyote awajazi khairi na thawabu za darasa hili lote na kila aliofaidika na hili darasa, na nyinyi muna mchango wenu katika kutabaruku zitu kama hizi. Si mimi peke yangu, mimi peke yangu mwenye kunena siwezi kufanya mambo yote. Vile vile nataka kutukua fursa hii kuwashukuru timu iliyosumbuka na kujitolea kufanya kazi hii sawa sawa katika kutukua video, katika kurekodi, katika online, katika Facebook, walikwenda kuedit mpaka zikarushwa kwenye YouTube na mpaka zikatiwa kwenye Telegram mbali mbali, na pengine mtaona wengine hata hawako hapa Amu, wengine wako Amu wafanya kazi hii, wengine wako Mombasa, wengine wako mpaka uzunguni Ulaya. Wote ni juhudi zao, bila ya wao darsa hili halingeweza kufaulu. Tusiwasahau, kila mkiomba Mungu wasikilizaji kwa kufaidika kwenu, jueni kuna mikono imefanya kazi mpaka nyinyi mkaweza kufaidika kuipitisha sauti hii. Waombeni Mungu na wa Mwenyezi Mungu awajalie katika mizani ya amali zao. Vile vile shukurani zangu za mwisho nataka kuwapa nyinyi wasikilizaji katika kila sehemu, sawa katika Facebook, sawa katika Telegram, YouTube na maeneo mengine, kwa sababu darasa watu, mnena pweke hawezi kufanya kitu, na bila ya watu hakuna darasa. Na mtu aamuapo kuketi saa mzima akaketa akakusikiliza wewe, amekuheshimu kiasi kikubwa, amekutambua kiasi kikubwa na amekujali. Na hili ni jambo ambalo lazima nilishukuru kwenu, pamoja na kwamba twaweza kuwa twakhtalifiana, pengine misimamo yetu ni mbali mbali, na hii ndio raha ya kuelewana wakati tukiwa twakhtalifiana. Natambua kila mtu kwa imani yake na kila mtu kwa itikadi yake, na naheshimu mawazo ya kila mtu katika wasikilizaji wangu, na maoni mulonipa mengine nimeyatumia, mengine mkiona sikuyatumia ni wakati haunikubali, sikudharau na kitu chochote. Mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atutakabalie amali zetu, atusamehe madhambi yetu na atufunike kwa rehema zake pana, na atuokoe na adhabu ya moto wa Jahannam, sisi na wazee wetu na kila Muislamu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Hapa nitafunga darasa, nataka kufungua kipande cha pili kwa dakika 5, lakini darasa letu limekwisha sasa. Kuna watu wameniomba nibaini kidogo mambo fulani kuhusu Idi. Hali ilivyo hii twaiona, hakuna uwezekano pengine wa kuswaliwa swala za jamaa zaidi. Sasa watu watakujua, je, mtu aweza kuswali? Na mmeona mitandaoni watu wengi wamebaini, lakini na mimi nimeambiwa nimebaini, nibaini, nitabaini. Naam, kulingana na madhhabi ya Imamia haswa kama nilivyosoma, hususan mwaweza mkarudia kitabu cha Sheikh Muhammad Jawad Mughniya Al-Fiqh ala al-Madhahib al-Khamsa, baadhi ya madhahibi wakataa kuswali pweke swala hii, lakini madhhabi ya Imamia na madhhabi, yani Imamia na kusudia Shia tena Sharia, na madhhabi ya Imam Shafi'i wakubali zote mbili. Yani waweza ukaswali swala hii jamaa kama vile tunavyoiswali kawaida, na waweza pia ikaswaliwa furada ya peke peke yani. Kwa hivyo mtu anaweza kuswali nyumbani peke yake, ama aweza kuswali watu watatu wanne, yeye na familia yake, yaweza kuswaliwa. Taban, ikiwa ni jamaa kwa sharti za jamaa ile iswaliwa msikitini, ndio kutaingia na mambo ya khutba na mengineo. Lakini jamaa ya watu wawili tu ndani ya nyumba haijawa ni ile jamaa, ina sharti zake kule. Lakini mwaweza kuswali ndani ya majumba kulingana na madhhabi haya mawili. Kuna wengine kwao ni ngumu kuiswali bila ya jamaa. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, wengine wameniuliza, wananiambia ustadhi, sisi tukiangalia kwenye mitandao hudangamanyikiwa. Mara wengine hutuambia ni takbiri 7, mara wengine hutuambia ni takbiri 6, mara wengine hutuambia ni takbiri 5. Sasa ipi ni ipi? Ndugu yangu, ni ikhtilafu za madhahib. Na hapa ndipo mahala tunapopotea sisi. Na mimi mara nyingi husisitiza mashekhe wasijisahau kwamba wao hawazungumzi na watu wa mrengo wao peke yao. Ni muhimu wawafahamishe watu kwamba hii ni kauli ya madhhabi hii na hii ni ya madhhabi hii. Yani mathalan kwa Imam Shafi, ambao huku wengi ni madhhabi ya Imam Shafi'i, takbiri rakaa ya kwanza ni 7 na rakaa ya pili ni 5. Na takbiratul ihram haisabiwi. Ile takbiri ya kufunga swala haihesabiwi.
Utapiga takbiratul ihram mathalan, Allahu akbar kwa mujibu wa madhhabi ya Imam Shafi, kisha utaita ile dua iftitah, kisha ndio utapiga zile takbiri saba, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka saba. Na baada ya kila takbiri ni sunna uwete kwa siri, lakini si kwa sauti, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara saba. Kisha ndio utasoma Fatiha, kisha utasoma sura, kisha utarukuu kama swala nyingine rakaa mbili. Na rakaa ya pili ni tano sasa, lakini ile takbiri ya kuinuka kutoka kwenye sujudi haimo ile, si hesabu ile. Ile ni takbiri iko ndani ya swala. Mpaka umeshasimama ndio utaanza kuhesabu, upige tena ya kwanza na ya pili na ya tatu mpaka umalize, usome Fatiha, usome sura. Madhhabi ya Imamia kwa mujibu wa fatwa ambao nawanukulia, ambao ni mashhur takriban, ya Said Sistani, la idadi ya takbiri kwa madhhabi ya Imamia, raka ya kwanza ni tano na raka ya pili ni nne. Waona tofauti sasa. Sasa wewe utajijua uko madhhabi gani, utafanya kulingana na madhhabi yako. Kwanza, tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, madhhabi ya Imamia hupiga hizi takbiri baada ya kusoma sura. Yaani ushasoma Fatiha, ushasoma sura, ndio utapiga takbiri kabla ya kurukuu. Madhhabi ya Shafi'i hupigwa takbiri kabla ya kusoma sura wala kusoma Fatiha. Yani ukimaliza takbiratul ihram wapiga hizi takbiri za Idi, kisha ndio wasoma Fatiha, kisha wasoma sura. Kwa madhhabi ya Imamia la, mwanzo wapiga takbiratul ihram, wasoma suratul Fatiha, wasoma sura, kisha ndio wapiga takbiri tano raka ya kwanza, na raka ya pili wapiga takbiri nne, wamaliza kama kawaida nyingine. Na kinachosomwa baina hizi takbiri ni dua yoyote waweza kusoma kwa Imamia. Hata waweza kunena Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad katika kila takbiri, au Rabbana atina fid dunya hasana. Ingawa kuna dua maalumu imepokewa kutoka kwa maimamu wa Ahlul Bait isomwe katika hizi. Kila takbiri ukimaliza uisome hiyo kunuti, na ni ndefu ile Allahumma, hata mkiandika kwenye Google mtaipata, Allahumma ahlal kibriyai wal azama wa ahlal judi wal jabarut wa ahlal afwi warahma, mpaka mwisho ile as'aluka bihaqi hadha al-yawm, mpaka inni as'aluka khaira ma sa'alaka bihi ibaduka as-salihun wa asta'idhu bika min sharri ma sta'adha bika minhu ibaduka mukhlasun. Upige tena takbiri, uisome dua yote ile, upige takbiri, usome tena ile dua, upige takbiri. Umeona ni uzito kuihifadhi, huiwezi nini, ete dua yoyote tu, hata kumswalia Mtume. Sura kwa madhhabi ya Imamia wasema ni sunna raka ya kwanza usome Suratul A'la, sabihisma rabbikal a'la, na raka ya pili usome Suratu Ash-Shams mathalan. Lakini pia ukiziona ni sura ndefu hizi, huzipati zote, waweza kusoma Qul ya ayyuhal kafiruna na qul huwallah. Yani hakuna wajibu lazima isomwe sura fulani. Kitu ninachotaka kuwanasihi, haya nimeeleza kwa ufupi, sio ikhtilafu zote ziliyoko. Yoyote anayesikia fatwa kwangu au kwa mwingine, ni muhimu kwanza ujiulize masuala mawili: mimi madhhabi yangu ni nani? Yani wewe unaosikiza na ninayemsikiza ni nani? Na urudi kwa wale walioko kwenye madhhabi yako kukupa mwongozo. Usiokote hizi hukumu katika mitandao, zitatutatiza na zitatupoteza, kwa sababu madhhabi mengine kama Hanbali takbiri zao ni 6 kwa 5, Imam Shafi ni 7, wao ni 6 kwa 5, huku Imamia ni 5 kwa 4. Sasa hizi zitu mataka muwe na hadhari, ziko zote, lakini yategemea wewe ni madhhabi gani na wamfuata imamu gani na ni mashekhe gani yataka yakiadia mambo ya fatwa, urudi kwenda kutukua kwao. Na wasisitiza ndugu zangu, Idi isitupite bila kuswali. Ni swala imesuniwa kiasi kikubwa sana, kila mtu ajaribu awezavyo aiswali nyumbani kwake. Ni asubuhi kuanzia likitoka jua mpaka likipondoka jua, yani kifika saa 6 kuisha, na haina qadha. Yani baadhi ya wanazuoni hususan Said Sistani asema haina qadha swala hii, ikisha kutoka wakati wake huwezi kuikidhi. Lakini kuanzia asubuhi saa likitoka jua pale saa 12:30 ishatoka jua saa 1 mpaka ulisubiri kidogo liangatike, ni sunna mpaka nini. Na ni sunna kwa Idi hii ya mfungo kwanza ule kabla ya kuswali, kabla ya kuswali kula, kinyume na Idi ya mfungo tatu. Idi ya mfungo tatu wasema ni uswali mwanzo, kisha ukitoka ndio ule baada ya kutinda.
Kumaliza kuswali ndio ule. Lakini idi hii ndugu yangu, hata kama utaiswali nyumbani, kama ile kwenda msikitini huwa wataka ule nyumbani kisha ndio utoke uende msikitini ukaswali idi. Lakini hata kama utaiswali nyumbani, kula pale pale nyumbani, andika chai, kahawa, nini, kula kitu tende, kisha ndio uswali. Ndio sunna zaidi, na tuisimamisheni pia. Nasaha yangu na ngawaomba majumbani, wanawake haswa, hizi zombo tulizonazo, ma TV, matepu, ikiwa maspika hayana uwezo sana wa kupiga takbiri kwa asubuhi kukisha kuingia Idi, iwe majumba yetu ya kariri zitu kama hizi kuliko kuweka nyimbo ama zitu zisizoeleweka. Ima tuwekeni Qur'ani, lakini aula zaidi, sitaki kuambia Qur'ani si aula, takbirati ziwe ni shiar. Kesho ukipita kila nini, ingawa misikitini hatuko, lakini majumba yetu yabadilike yawe ni misikiti. Narudi tena nawaambia shukran, na penye upungufu popote mtanielea radhi, na nawaomba dua zenu na msinisahau katika kila ibada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin.